Rose Tweve, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, kwa maelezo ya Mheshimiwa Naibu Waziri, tuna zaidi ya asilimia 16 ya Watanzania ambao hawajui kusoma na kuandika. Sasa nilitaka kujua mkakati wa serikali wa kuhakikisha tunatenga bajeti kwenda kuhudumia Watanzania ambao wanapata elimu kutoka kwenye mfumo usio rasmi kama vile taasisi ya elimu ya watu wazima ambao kwa sasa hawapati ruzuku. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali dogo la nyongeza la Mheshimiwa Tweve kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Tweve anatoa ushauri kwamba serikali tuweze kutenga bajeti kupitia taasisi yetu ya elimu ya watu wazima, na naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kuwa tutakwenda kufanya tathmini ya kina namna gani tunaweza kutenga bajeti kwenye taasisi yetu ya elimu ya watu wazima ili kuweza kuwafikia kundi hili la watu wasiojua kusoma na kuandika.
Mheshimiwa.